Hamisi, naitwa Hamisi Nsiuko. Kuna changamoto. Ukiona shina hili lina watu wengi sana, kwanza angalia watu waliopo. Sisi wenzio tuliowinda, na wewe nilikuwa nakuona ukiwa mkubwa wangu, ukiona mbwa anaweka mkia huku, ujue mbele kuna chatu. Muwindaji kuwa makini. Muwindaji wa kundi hili ni wewe. Ukipoteza umakini utafeli. Ndio maana umeona nyakati fulani mishale imelenga kwako. Wanaotaka kumlenga umeweka kifua mwenyekiti, lazima itakupata mishale hiyo. Nadhani hapo utulie, uangalie mishale inalenga kwa nani, mkemee, watu watalizika. Lakini ukikemea wanaolenga mishale itakulenga wewe tena, hautakwepa. Mimi nadhani kitu chenyewe nataka nikusaidie. Wasikilize hawa wajumbe, kero yao iko kwa nani. Usiweke kifua kwa yule mtu, muinue. Kama ni jipu, basi dawa ya jipu si ni kulitumbua mwenyekiti, ndiyo tiba ya jipu, hakuna tiba nyingine. Lakini ukitaka kumuokoa mtu mwenyekiti, utachukiwa na watu wakati huna hatia. Shughuli ya wewe leo ni kusimamia kikao hiki, kwa sababu hujapewa mia ya mtu. Wewe unasikiliza wamefanyiwa nini na wananchi, wananchi wamefanyiwa nini. Ndiyo shughuli yako. Ukiona sisi tunasema Mwarusanya ni mbaya, sema leta ubaya wa Mwarusanya, ndiyo shughuli yako. Lakini ukikinga kwa Mwarusanya msiseme mbaya, utaferi, mkutano utakuyumbia.
Takiwa kuendelea hapa ni pesa iliyobaki kwenye shimo na kuendelea na ujenzi wa kamati ambayo mliichagua baada ya kuona kamati hii inatokana na viongozi wangu. Sasa tuunde ambao wanatokana na wananchi ndio wasimamie kwa utaratibu, ndio walitakiwa sasa watuambie wamepokea shilingi ngapi kutoka kwa wajumbe wa mashina madogo na wametumiaje mpaka choo imefika hapa. Mimi ninavyoelewa ilitakiwa tufanye hivyo, lakini inawezekana kila mtu anavyoelewa, lakini tukija kwenye
Lakini kwa bahati nzuri mjumbe aliyepita akaeleza shida ya wananchi. Ili wewe shule iweze kufunguliwa tarehe 17, kwa ushauri wangu, wewe ndio bosi, umeongozana na afisa mtendaji hapo, ndio mnaotambulikana kama ulivyosema, nyinyi ndio mabosi. Tunasema hivi, hii kamati yako isimame kazi, simama wewe kama wewe, utuone sisi wananchi wa Mtakuja tuna jeuri ipi. Ukikuta tumekuletea mpaka wewe jeuri, ujue basi hata kamati hii sisi ndio tulikuwa jeuri. Wewe ushauri kwamba kama wanavyolia watu, hiyo kamati yako vunja au nenda nayo. Ukisema tusubiri uende ukafanye mchakato alafu huku tuendelee na choo, bado utakuwa hujafanya kitu. Kama ni leo, nenda nayo kaifiche kule ng'ambo, wewe rudi huku na nani kufanya kazi na wananchi. Utaiona kazi, je, inasimama au inaenda. Pale ndipo utakapogundua, na utakapokuwa unakuja kusimamia huku utapata mengi. Asante.
Hilo walilolitamka, wanasema viongozi waondoke, wewe ndio uliowateua, tukishirikiana wote ofisini. Kosa lao nilikuwa, yani mimi nilifikiri kwa kushika kosa sana, kwa wazo langu, yani kwa wazo langu hapa, ndugu wananchi, hata ukiangalia ile taarifa ya juzi ile taarifa hata kama ulivyoona, huyu alikuwa anasoma, huyu alikuwa anasoma, wananchi kaonekana inafanya nini? Inawachanganya. Kama mnakumbuka. Sio kwamba ilikataliwa, mkasema basi iandaliwe upya. Kwa taarifa zote hata ungekuwepo wewe upo hapa. Sisi hatutetei maovu. Sisi hatutetei, tulipo hapa hatutetei maovu. Mimi kumshika mtu kwenye maovu na kwenye taarifa. Kwamba je, hii taarifa iliyosomwa ni sahihi au sio sahihi? Maoni mlioyachukua, mlioyasema hayo, huyu mwenyekiti ameyasikia. Sio sisi tunaweza tukaamka hapa tuseme wewe haya toka, wewe toka. Hata wewe siku nyingine upo hapa. Unawekwa hapa. Maoni haya yameshaandikwa kwamba wajumbe wote hawatakiwi, wote hao. Sasa na wajumbe hawa kama hawatakiwi wote, maana yake taarifa za kule zote wote mwage mnakuja pale. Sasa mimi nitawatambuaje mtu kama ni mhalifu kule? Huyo mtu anatoka Mtakuja zamana, mimi nasema uje na barua ya mjumbe.
zamana hawatapata.
Maana yake likivunjwa Anapovunjwa waziri pamoja nani yanavunjwa, wanavunjwa wote. Sasa nachowaombeni kwamba hili wapo viongozi wetu hapa, hili wananchi mwenyekiti wameleta kwamba hawana imani na uongozi wote. Jambo hili ni zuri, lakini ni gumu upande fulani, linaweza likaniletea matatizo kwa wananchi kwa ajili ya mawasiliano kwa haraka. Maana yake saa hizi ndugu yangu yule anahitaji aje kwangu apate huduma.
Salamu kwa wajumbe. Naomba tuelewane kidogo. Hawa wananchi wanasema hawana imani na baraza letu. Watakuwa na imani mkiwa mmepumzika ili wamalize choo kwa haraka. Jambo la kuteua tunasema ni la bahati nasibu. Sawa? Kwa sababu unaweza ukateua mtu asiyekuwa na makusudi na kile kitu, aidha ukabahatisha kupata mtu ambaye ni sahihi ila alikuwa hataki kwenda kwenye hilo jukumu. Lakini mimi niseme timu yangu imefanya kazi ngumu sana ya kuleta maendeleo pamoja na changamoto iliyotokea hapa. Tunaposema sekondari ya Juhudi imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na kimkoa, ni pamoja na nyie na wajumbe walitumika bila kujali tunaumizana kiasi gani. Lakini kwa kupitia mlolongo wa choo imetokea wananchi kutokuwa na imani. Na sisi kama serikali tumesema tumelipokea. Hatujatamka jambo ila tumesema tumelipokea. Hakuna baya ambalo linakosa mazuri, lakini hakuna zuri ambalo litakosa ubaya. Hata walionyosha mkono kunituhumu na nyuma wapo wanao kutuhumu. Ilikuwa ni namna gani tunapata njia ya kumaliza kujenga choo. Haya marumbano mengine yaliyotokea ilimpendeza Mungu yatokee, kwa sababu yeye ndiye aliyesababisha tuwepo hapa. Tuhuma iliyopatikana kwa wajumbe, hakuna tuhuma inayosema mmekula hela. Nimepata tuhuma mbili tu. Kaenda kuchangisha hela, mnatongoza wake za watu. Lakini tuhuma nyingine, kuishi madarakani kwa muda mrefu. Ndio sababu za msingi. Uongo jamani? Kuna nyingine sababu? Hawajaiba hela, hatujawatuhumu kwenye hela, lakini tumewatuhumu kuishi madarakani kwa muda mrefu. Tumewatuhumu madarakani kutumia cheo vibaya. Kwa sababu mimi kumtongoza mwanamke yawezekani ikawa rahisi zaidi, kwa sababu nitamhudumia kwanza, ataniona ni bora kwa sababu namjali. Ninapokwenda kumuomba na haribu ndoa ya mwenzangu. Na yote yameongewa, lakini mimi sina ushahidi nayo, ila yamesemwa na lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Lakini niwatakie kwamba turudi na upendo, tukafanye kazi kwa upendo, kwa sababu hata nitakao wateua watakosa nafasi ya ushirikiano, kwa sababu tunaishi kwa makundi. Mimi nilipo hapa nina kundi langu, na wewe ulipo hapo na kundi lako. Challenge ikitoka nikamteua asiye kundi lako, bado unaweza kusababisha. Hatuna imani kwa sababu hajawahi kutawala. Itakuja sababu nyingine. Lakini niseme nimeyapokea kwa mikono miwili, tunakwenda kuyafanyia kazi na mtendaji kama mtaalamu. Mtakuja itabaki shwari na maendeleo yatapatikana. Nimefunga kikao.